Ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU, tunapenda kuwafahamisha umma wa Tanzania na wakazi wa Kagera kwa ujumla kuwa TAKUKURU mkoa wa Kagera tunamshikilia askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na watuhumiwa wengine wanne kwa kujihusisha na makosa ya kuomba na kupokea rushwa. Wamekuwa wakiomba na kupokea rushwa kutoka kwa watu mbalimbali ili waweze kuwasaidia kwa kutokana na makosa ambayo watu hao walikuwa yanawakabili. Sasa TAKUKURU mkoa wa Kagera ikiwa katika kutekeleza majukumu yake au kazi zake za kila siku, mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 tulipokea taarifa ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwenye cheo cha koplo aitwaye Nyambita Makayaga Magoma, akiwa ni mmoja kati ya wakufunzi katika ofisi ya mshauri wa mgambo katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kijiji cha Nemba, alikamata ng'ombe wa mkazi mmoja wa wilaya hiyo kwa madai ya kuwa ng'ombe hao wameingia katika hifadhi ya taifa, yaani Biharamulo Forest Reserve, na kisha kumwomba ampatie fedha, yaani kiasi cha shilingi milioni 3 ili aweze kuachia ng'ombe hao ili asimchukulie hatua. Na alisema asipompatia kiasi hicho cha fedha atamtolea taarifa kwa watu wa maliasili ili ng'ombe wale wataifishwe. Katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba pamoja na kuomba kiasi hicho cha fedha askari huyo na kushikilia mifugo hiyo, alikubali kupunguza kiasi kutoka shilingi milioni 3 mpaka kufikia shilingi 800,000 na akapokea kiasi cha shilingi 800,000 kutoka kwa mwananchi huyo, ambapo mara baada ya kupokea kiasi hicho tulipata taarifa na kufuatilia na kumweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tuko tunamshikilia askari huyo. Lakini sambamba sanjari na kumshikilia askari huyo, pia TAKUKURU mkoa wa Kagera inashikilia watu wengine watatu, na mmoja akiwa ni askari polisi kutoka kituo cha Mnazi anayeitwa Nasoro Maulidi Mirambo, ambaye naye ana cheo cha koplo, ambaye anatuhumiwa kwa kushirikiana na Bwana Asapu Manyamanya kuomba na kupokea rushwa, ambapo mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2019 Bwana Asapu Manyamanya akiwa mwajiriwa katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo idara ya misitu aliomba jumla ya shilingi 700,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi, ambaye ni mfanyabiashara wa biashara ya mkaa, na alimkamata mfanyabiashara huyo akiwa na magunia 50 ya mkaa na kisha kumdai ampatie kiasi hicho cha fedha, yaani shilingi 700,000. Katika uchunguzi wetu ambao tunaendelea kufanya, tumebaini kwamba fedha hizo zilipokelewa na askari polisi nilomtaja ni Bwana Nasoro Maulidi Mirambo siku hiyo hiyo kwa mikupuo miwili. Yaani baada ya huyu Mayamaya kuomba hicho kiasi cha shilingi 700,000 kutoka kwa mwananchi aliyekuwa anamshikilia, alishirikiana na askari polisi huyo na kisha kaomba, baada ya kumpa shilingi 700,000 wakapewa fedha kwa mikupuo miwili. Mkupuo wa kwanza alipokea shilingi 250,000 na baadaye akapokea kiasi cha shilingi 148,000. Na pia uchunguzi umebaini kwamba mara baada ya kupokea fedha hizo waliweza kumrudishia mlalamikaji mkaa waliokuwa wanashikilia na kisha kumwachia aendelee na shughuli zake. Na baadaye mwananchi huyo aliweza kutoa taarifa TAKUKURU na wote tuko tunawashikilia. Ndugu zangu wanahabari, pia TAKUKURU mkoa wa Kagera pia tunamshikilia Bwana Audatus Rwegashore Norbert ambaye ni afisa afya wa kijiji cha Nyakanazi kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 200,000. Na yeye pia aliomba shilingi 200,000 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa ili asiweze kumchukulia hatua. Alipokuwa kwenye shughuli zake za kawaida za ukaguzi, alimwambia bucha yake ilikuwa na kasoro, hivyo akamwambia ampe shilingi 200,000 ili aweze kumruhusu kuendelea na biashara yake. Na matokeo yake walikubaliana, wakashusha na akakubali kupokea shilingi 50,000 na baadaye tukamkamata. Kwa hiyo watu wote hawa wanne wanashikiliwa na tunatarajia kuwafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Tunakamilisha taratibu za uchunguzi na uchunguzi katika hatua za mwisho kabisa. Mungu akijalia, nadhani ndani ya siku hizi mbili tutawafungulia.
mashtaka. Wengine tu, ndugu wanahabari, pengine nitoe rai kwa watumishi wa umma na Watanzania kwa ujumla kwamba wajiepushe na vitendo vya rushwa, vinginevyo watalipia kwa uchungu matendo yao wanayofanya. Kama tunavyofahamu, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni dhambi, lakini pia ni makosa kwa mujibu wa sheria zetu. Na pia niwaombe wananchi wote kushirikiana na TAKUKURU katika vita dhidi ya rushwa, na pale wanapoona kwamba kuna dalili ya uwepo wa vitendo vya rushwa watoe taarifa kwa kutumia namba yetu ya bure, yaani 113. Wito wangu kwa Watanzania na Wanakagera wote wanaoishi katika mkoa wa Kagera, na natoa wito kwamba wakatae kuomba au kupokea au kutoa rushwa, na washirikiane kwa vitendo na taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa katika kuwabaini wala rushwa na mafisadi wanaotumia vibaya madaraka yao na mali za umma, ili basi wakikamatwa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ni bora kila mmoja wetu pia akafahamu kuwa kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa ni sawa na kula moto, na sidhani kama yuko mwanadamu ambaye anaweza akakubali kula moto, kwa sababu utakuchoma tu. Na vile vile tunawasihi wananchi kuwa tayari kutoa ushahidi katika chunguzi mbalimbali ambazo zinaendelea, kwamba wakati mwingine wananchi wanakuwa wepesi wa kutoa taarifa, lakini wakashindwa kutoa ushahidi wanapohitajika kwenda kutoa ushahidi mahakamani.